Unajua, yani mwisha bana bale mara. Mwaya tu mwana rungu karuta mbogoirwe ruremara. Inafika mahali mzazi hataki mtoto wake arudiwe, akemewe. Sasa hivi tuna shirika la Compassion. Nimekuwa nikienda sana kwenye semina zao. Kati ya kitu ambacho kinanisumbua, wanasema mchungaji, wale watoto ambao mnawapokea, mnajua wale watoto hawakemewi, mnajua wale watoto hawapigwi, unajua wale watoto wanasemeshwa vizuri, unajua wale watoto hawakemewi, hawafokewi, ni taratibu, maana mtakuwa mnawanyanyasa kihisia. Tutaki wale watoto wanyanyasike kihisia. Kuna maandiko mengine kwa kweli ni magumu sana kuyasemea wala kuyasimamia. Mtafute yale ambayo yanasema tulia bebe, tulia bebe. Haya, poza poza. Siwasemeshe vibaya wale watoto, ni wa huduma ya mtoto. Sasa si wachungaji, unapata ukakasi kidogo, unasema mtoto umekuta anatukanana, unamwachaje? Unamkuta anafanya vituko, unamwachaje? Na Biblia inasemaje? Pumbavu na ujinga umefungwa katika kichwa cha fimbo ya ghadhabu itaondoa. Nitikie amina basi. Najua nyie ni wakubwa, mtapigwa, msiogope, nyie mpige. Lakini nasema ujinga na upumbavu umejaa kwa kichwa cha mtoto, fimbo ya ghadhabu itaondoa. Hao wanasema no no, akikosea mnunulie pipi na jojo. Tunaishi katika ulimwengu ambapo mtu hataki kubusu, hataki wamsemepo, hataki wamwambie chochote. Nataka nikwambie, Mungu anataka kuandaa uwe shujaa wa imani kwa mambo ambayo unayapitia, majaribu ambayo unayapitia, kubaliana nayo. Nisaidie kumshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Hata kama hujamuelewa kiongozi wako, nenda hivyo hivyo, mbinguni utafika. Haleluya, haleluya. Tunaitafuta mbingu na uzima wa milele. Acha kulialia wewe, simama, jipange sawa sawa, bado safari inaendelea. Haleluya, makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu aliye, bado safari inaendelea. Unaanza kufunga mizigo na mabegi kwamba nyo bushwere bwana. Hakuna kushindwa bushwere hapa. Mimi huyu baba naona amenishinda, majaribu amenishinda, ziki zimenishinda. Uko kwenye kipimo cha imani yako. Mungu anataka aithibitishe imani yako. Unakaaje na huyo baba mlevi huyu? Unakaaje naye huyu? Hajaokoka wewe. Kutoka ibada nakwambia alione. Kutoka ibada nasema nitakuua. Unafanyaje? Mungu gani? Tole ujinga. Ukianza kuomba nakwambia sinitaka kundetera buchuro mwange. Unafanyaje? Sasa unaweza ukafika mahali na wewe ukaanza kuwa unalia, unakata tamaa, unasema kwa kweli hivi ninavyoona, hivi kwa kweli mimi ninavyoona, kwa kweli Yesu anipendi, Mungu anijali, Mungu anihurumii. Nataka nikwambie Yesu anakupenda sana mpaka hapo sana, kiasi cha kumwaga damu yake msalabani kwa ajili yako. Naona Mungu sasa hayuko pamoja na mimi. Naona Mungu sasa, nataka nikwambie baba, Mungu anakupenda sana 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 sana. Anakupenda sana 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 sana. Wakati nimepewa barua ya kuhama kutoka Kayanga kuja Bukoba, haikuwa rahisi. Haikuwa. Ngoja. Na watu wanalia sana na machozi. Mtu mmoja akawa anasema, Mungu naomba basi unipe hata yeyote nilipofika. Yeyote Mungu, mimi angalau nionekane kwamba niliolewa hapo duniani. Kutoka hivi hivi. Sasa mama, kumbuka mume hayupo, majaribu yakaja, suruba zikaja, misukosuko ikaja, shida zikaja. Chakula kikaanza kupungua, mahitaji yakaanza kupungua. Na yule mama wakati Mume wake anaondoka. Yule mama alikuwa ni mama mzuri sana kwa sura na kwa muonekano, ni mama ambaye yuko sawa sawa na mume wake, wanaishi maisha mazuri, anapendeza, anakula vizuri, anavaa vizuri. Sasa mume wake hayupo, akaanza kupitia changamoto, lakini ni mama ambaye alikuwa ameokoka, mume wake alikuwa ameokoka, watoto wake walikuwa wameokoka. Kwa changamoto zikaanza kuja za kupungukiwa chakula, kupungukiwa mahitaji hapa na pale. Lakini wakati majaribu yanaongezeka, yanapanda kwa yule mama, shida zinaongezeka pale, akitaka kutenguka kidogo, anakumbuka maneno ya mume wake, alimwambia, mke wangu ninakwenda, nitarudi tena. Kafika mahali watoto wanakosa viatu. Kafika mahali mwanamke saluni alizokuwa amezizoea hawezi kwenda tena. Alikuwa anaenda saluni za kiwango zenye TV. Sasa hivi anasukiwa mtaani. Nakaa kwenye mkeka na kuwekea kigoda pale Uswahilini wanamsuka za 500. Ni mama aliyekuwa amezoea kula steak, sasa hivi dagaa yenyewe akiipata anasema haleluya. Watoto wake walikuwa wanasoma shule za boarding, sasa hivi wamerudi nyumbani ni kutwa. Yebo zimekatika, zimefungwa kwa kamba. Hali ya huyu mama, maisha yake yamebadilika. Wao wanasema hivi, afadhali uanze una kitu umalize na vitu kuliko kuanza na vitu alafu vikaondoka. Muziki waga ni mzito. Je, wewe mshukuru Mungu hapo ulipo, maana unaenda kupanda kwa jina la Yesu aliye hai, kuliko yule ambaye aliwahi kupanda alafu akafanya. Ndio maana wengine wanakufaga na haraka hapo hapo. Sasa huyu mama alizoea maisha ya aina fulani ile, watoto wanapelekwa na magari, wako boarding. Sasa hivi wanatembea kwa mguu. Ziaka za mtaani zikaanza, muone mama mlokole, mtu wa kusali, mtu wa kufunga na kuomba. Utaisoma namba mwaka huu. Si unajua Waswahili? Mama yanapomwingia hayo maneno yanamuumiza moyo wake, lakini bado anakumbuka maneno ya mume wake. Alimwambia, mke wangu ninakwenda, nitarudi tena. Itikia amina kama tuko pamoja. Anasema nitarudi tena, ni maneno tu, lakini ana nguvu ndani yake. Mwisho mama akaweka mgahawa wa kuuza wali maharage. Nani anakula wali maharage wa yule mama? Kila akipika kilo tatu anauzapo kilo moja. Inayobaki anakula na watoto, inayobaki anamwaga. Yaani milango yote ikafungwa. Kumbe kuna kipimo cha imani kinaendelea. Umeokoka, umekuja kanisani, usitake baraka leo leo. Kila kitu sasa sasa, utakula vya shetani, utakula vya Alshababu. Yaani umeokoka, unataka gari leo, nyumba leo, mke leo, watoto leo, shamba leo, kila kitu leo leo, kila kitu leo leo. Hivyo ni vya shetani. Ngoja kwanza Mungu akuchonge, akutengeneze, ili atakapokuinua usijiinue, utukufu mrudie Mungu aliye hai. Nisaidie kumshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Acha kwanza Mungu akuweke sawa sawa, sema amina. Unajua kuna watu wengine Mungu kwanza anaweka sawa sawa, ili atakapokupa gari bado uje kwenye ibada. Kama unavyofanya mzee wangu hapa. Kuna mwingine akipata gari utamsikia ibada Chato, ibada wapi? Ibada. Mwingine TV tu akipata TV ile zinaitwaje hizi? Hizi. Saa ya ibada nakwambia pasta, sasa hivi tunahubiriwa kwenye mtandao, kuna mhubiri wa kimataifa hapa. Mungu kwanza anakuweka kanisani, anakupa muda kwanza. Ni tukiamina kama tuko pamoja, kwanza anakupa muda ili akuweke sawa sawa. Haleluya! Na akimaliza kukuweka sawa sawa, milango itafunguka na baraka za kumwaga zitakufuata katika maisha yako. Watu watashangaa, watasema ni yule, utakuwa ni wewe, maana mbingu zimekuona na Bwana mabwana amekuona. Nitikie amina kama tuko pamoja. Kwanza Mungu anakuweka sawa sawa, sema amina. Yule mama maisha yakataiti, yakawa ni magumu, kila kitu ni kigumu. Kumbuka huyu mama.
Alikuwa na sura yake nzuri, alikuwa na rangi nzuri. Wakaanza kuja wanaume wanasema, eleweka, eleweka mama, taendelea na Yesu wako mpaka lini? Na ibada mpaka lini? Mbona Mungu hajakutetea? Mbona Mungu hajakuona? Eleweka, someka mama, namba yangu hii hapo, nitafute. Sikiliza, wakati Yesu anajaribiwa siku 40 akaona njaa, maandiko anasema mjaribu akaja kwa gia ya kumtengenezea mkate. Si kila kinachokuja mbele yako ni halali. Vingine vina sumu ndani yake, vingine vina hatari ndani yako, utavila vinakutokea puani. Unaambia mama, namba hii hapo, someka. Yule mama, ubinadamu nakuja, ubinadamu nakuja, lakini bado anakumbuka maneno ya mume wake. Alimwambia naenda, nitarudi tena. Nataka nikutie moyo asubuhi ya kuwa shujaa wa imani. Baada ya miaka kadhaa kupita, yule mama akajikuta anaishi kwenye nyumba ya ajabu ajabu, anakula chakula cha ajabu ajabu, anavaa nguo za ajabu ajabu, ameishiwa, amepungukiwa, hali ni ngumu, hali ni mbaya, hajamtenda Mungu dhambi, lakini majaribu yamekuja. Si kila anayepita kwenye majaribu katenda dhambi. Tafsiri zinakuja nyingi hata za wapendwa kanisani, wanasema huyu mama alikuwa anajidai, kwenye michango alikuwa ni wa kwanza, kwenye kutegemeza alikuwa ni wa kwanza, alikuwa kimbelembele. Leo yako wapi? Hata kanisani wamo. Mungu awasaidie. Yeye alikuwa kimbelembele, anajipendekeza kwa mchungaji, anampelekea sijui nini. Ngoja tuone sasa atapeleka dagaa. Fadhali usikie maneno ya mitaani kidogo utapumua kuliko ya mpendwa kanisani. Yanauma sana sana sana. Chunga maneno yako mpendwa. Yanajeruhi moyo. Yanaumiza moyo. Kama una maneno mazuri nyamaza tu. Huyu mama akasema kanisa sitaacha, ibada sitaacha, kwenye maombi nitaenda. Na akifika kanisa anaomba kuliko watu wote, ananena kuliko watu wote, anajaa roho kuliko watu wote. Nataka nikwambie, unataka kuwa shujaa wa imani, hata kama unapita kwenye mapito, hakikisha bado Roho wa Bwana anatembea katika maisha yako, nguvu ya Mungu inashuka juu yako, usipungukiwe hata siku moja. Unapoanza kupungukiwa, kifo chako kinaanzia hapo. Mama anakumbuka kwamba mume wangu aliniambia nitarudi tena. Shikilia msimamo wakati mwingine, hata kama ueleweki, maadamu ndani yake una Mungu ndani, shikilia. Ng'ang'ana nao huo huo, hata kama taziaki, ng'ang'ana nao huo huo, maadamu ndani yake kuna Mungu aliye, wewe ushikilie. Anamwambia eleweka mama. Yeye yuko kanisani. Akitoka, Biblia yako imekusaidia nini? Mungu wako amekusaidia, hamna kitu. Baada ya miaka kadhaa vita ikapigana kule nchi, wanajeshi wengine wakafa. Likatoka tangazo kwamba kuna wanajeshi walisalia na vita karibu inamalizika. Kikosi cha kwanza kinarudi nyumbani. Lakini kumbuka kuna wengine walifia vitani, kinarudi nyumbani. Kwa hiyo mama, mjiandae. Angalie, kipindi kile hamna simu, si unaelewa? Sio leo, simu hamna kipindi kile, hata barua utaiandika iende Somalia itafika lini wewe? Hakuna barua inaenda huko wala inakuja huko. Sasa wakarudi wale maaskari wa mama akajipanga, na yule mama akaona ngoja nijipange kidogo nijikaze, inawezekana mume wangu yumo. Wakaenda uwanja wa ndege kuwapokea. Yule mama ajiamini macho yake kuchungulia kwenye wale wanajeshi wanarudi, mume wake hayumo. Yule mama anasema kurudi kutoka uwanja wa ndege kufika nyumbani ilikuwa ni kama kutoka hapa kwenda Dar es Salaam kwa mguu. Kila anakopita anasema, wa kwako. Tulikwambia kanisa hilo, kazi yenu litawafilisi hilo. Huyo Mungu hamna kitu. Tulikwambia tukupeleke mahali wakutengeneze, utabaki na ujinga wa imani yako hiyo. Mama karudi nyumbani, kaenda kanisani, kaenda kwa mchungaji, kwa wapendwa, kawaeleza kinachoendelea, wakamtia moyo. Haleluya. Kanisani mahali pa watu kutiana moyo. Wakamtia moyo, wakamjenga, wakamwambia mungoje Bwana. Lakini yule mama bado ndani ya akili yake anakumbuka ile sauti ya mwisho ya maneno ya upendo, Baada ya muda mchache wakasema kuna maaskari watatu walisalia wanakuja, ambao mlikosa mwende. Na mama akasema ngoja niende. Alipoenda kwenye watatu, nifupishe historia, hamna kitu. Akasema biashara imeisha. Mama karudi kanisani akasema sasa mimi nifie kanisani, Yesu takuwa mume wangu, Yesu takuwa mzazi wangu, Yesu takuwa kila kitu. Kweli wanaume wapo wa kunisaidia, lakini tabaki na mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Wa dunia wapo wa kunisaidia, nitabaki na Bwana Yesu, nitabaki na Mungu wangu, nitailinda imani, nitaitetea imani mpaka dakika ya mwisho. Wakati yule mama akiwa kwenye maombi anaomba, analia, anamtafuta Bwana, anasikia ile sauti inamrudia, inamwambia naenda, nitarudi tena. Naipenda sana sauti ya Mungu. Mungu ameshasema na wewe mara kadhaa bila shaka katika maisha yako. Kwa habari ya hitaji lako amekwambia atafanya. Sasa hiyo sauti kuna wakati shetani anataka kuizima, kuifuta usisikie. Lakini mara ukienda kwenye maombi unasikia inakurudia. Mungu anasema nina mpango na maisha.